Siku ya kutukio ilikuwa kama kawaida yake, asubuhi anaondoka anaenda kazini. Aliondoka akaenda kazini, baada ya kwenda kazini inafika jioni, mimi kama kawaida alikuwa na yeye anawahi anarudi, akisharudi habari za kupika jioni ilikuwa ni yeye ndiye anashughulika na swala la upishi wa jioni. Basi ilipofika siku ile ya Jumapili tumekaa mpaka imefikia muda ya saa 2, nafia huyu mtu mbona leo, mbona mpaka sasa hivi mbona hajarudi? Nikasema labda kazi zimemzidia. Basi ikabidi ni mimi nimkatishe kazi zake, nichukue vile vitu vya nimwandalie vitu vya kupika. Nikamchukulia mchele, nikamchukulia mboga ilishapikwa tayari kwa ajili ya kija aendelee na shughuli zake za kupika kama kawaida. Basi imefika mida ya saa 2:30 na nasikia akaja mjumbe, ndio nikakuta ni mwanangu ndiye ameuawa pale. Ile nataka kumshika, anambia hapana, usimshike sasa hivi serikali ndio inaingilia kati, usimguse kwanza mpaka jeshi ya polisi lije. Kweli watu wakanishika, nikaniweka pembeni, wakaambia jeshi la polisi mpaka lilipokuja likamchukua, likawahatanisha watu waliokuwepo pale, likamchukua ndio likampeleka polisi zeni hospitali, ndiko akaenda kulazwa nani kwa mochwari. Ndio.
So wakati huo unaenda pale eneo la tukio baada ya kusikia kwamba kuna binti amelala pale, kulikuwa kuna fujo fujo za panya road ama hali ilikuwaje mpaka inafikia muda?
Muda ulikuwa mna fujo. Muda huo ulikuwa muda wa tukio ulikuwa mna fujo, na mmoja asema alikuwa hata kuna mtu mmoja wakati anaenda msikitini alipita njia hiyo hiyo anaenda msikitini majira ya saa 2, anarudi ndio nakuta mtu kalala pale, ndio ikabidi ashtuke kaende kwa mjumbe msaidizi kwamba bwana kuna tatizo kama hili. Ndio ile mjumbe msaidizi ndio ikabidi ampigie mjumbe simu, si mjumbe ndio kaja kuulizia, ndio akaenda kutafuta sehemu ya tukio. Na isitoshe mimi nahisi kwamba kwa kumuua kwake, kwa sababu ni hapa karibu, kwamba wale waliomfanyia kile kitendo walikuwa mafahamu kabisa, kwa sababu wamenifahamu, ngoja tumalize kabisa. Nahisi ndio kitu kwa sababu sio mbali, ni nyumbani. Yaani mipango yao ilikuwa ni mikubwa, na ye binti yangu alikuwa alishapata mchumba, aliposwa, alikuwa mwezi wa kwanza anaolewa, na tushapokea posa hapa, tukamsomea barua, tukajibu barua.
Alikuwa karibu kuolewa.
Ilikuwa tunasubiria walete mahari waje kuoa. Kabla ya kuolewa ndio kimetokea hicho kilichotokea.
Okay. Umezungumzia kuhusiana ya mchumba wa marehemu na tumesema alikuwa karibu haolewe. Mchumba wa marehemu sasa hivi yuko wapi na alipokea hizo taarifa?
Mchumba wa marehemu kusema kweli amepokea hizo taarifa, amepokea kitofauti kabisa. Na isitoshe tunapozungumza hivi, babake mzazi wa yule mchumba naye alikuwa na pressure, naye amefariki. Kwa hiyo amefariki mwanangu na baba mkwe mtarajiwa. Wao wamefariki kwa tukio hili lililotokea. Mchumba yupo mpaka sasa hivi bado yupo, baada kila siku anapiga simu ambia ile hali mimi hainitoki, ni kama ndio hivyo, vumilia mipango ya Mungu.
Kutokana na haya matukio lililotokea, sio mara kwa mara anatokeaga mara moja labda baada kama ilivyokuwa ripotiwa. Nyie sasa kama familia na serikali na jeshi la polisi, bila shaka mna imani kwa upelelezi ambao unafanyika.
Mimi mpaka sasa hivi na imani na upelelezi, na kwa sababu nilimfuata yule mpelelezi wangu akaniambia kwamba nisubiri kitakachotokea ataniambia. Sema tu naye anachelewa kidogo, hanipi anachelewa kidogo naye.
Ile mambo ya upelelezi unajua ni taarifa.
Ni taarifa ndio nisubiri kwamba atakapomaliza upelelezi wake ndio atanipa taarifa na mimi kwamba nimepatiana kitu gani. Ndio.
Kuna watu wanalaumu hizi kamata kamata za jeshi la polisi kwa hawa panya road ama vijana ambao wanasababisha maafa kama haya, wakilaumu kwamba kwa nini serikali au jeshi inatumia nguvu kubwa bila kujua nyie mlioathirika mnajisikiaje. Wewe unavyosikia hizi kama hizi unajisikiaje kama mhanga?
Nasema najisikia kelele kama hizi na naona wale ni wapotovu kabisa, kwa sababu kama nao wangefikwa kama nilipofikwa mimi, wangeona hata hii nguvu inayotumika iongezeke zaidi ya hii inayotumika kwa sasa hivi. Kweli sasa hivi inatumika nguvu kubwa kwa ajili ya kukamata hapa panya road, na mtoto wako kama akiwa ni jeuri jeuri, mshika ashika kama aweke akae ndani kwa kipindi hiki, sio kipindi kizuri kusema kweli.
Hawa laumu unabidi wakae chonjo kutoka.
Wakae chonjo kabisa, kwa sababu likimtokea hawezi kulaumu, lakini kwa sababu alijamtokea anaanza akalaumu.
So una wito Sasa kwa familia zingine ambazo zina watoto ambao hawaeleweki kutokana na hali kama hii.
Kwa kweli sasa hivi na kila mtu amwangalie mwanae, kama ukikuta mwanae haeleweki eleweki, akae naye chini aongee naye vizuri, kwa sababu hali imebadilika na sasa hivi Tanzania leo sasa hivi sio ile tulio ya zamani. Maana kwa huu sio moto wa kifuu. Naomba jeshi la polisi liendelee na mkakati huo huo mpaka hali itakaporudi kuwa shwari. Ndio.
Hata ile siku ya tukio bila shaka hawakuchelewa kufika.
Siku ya tukio hakuchelewa kufika, hawachelewa kufika, walikuja tu muda kidogo walikuja, alishirikiana na mwenyekiti wa serikali ya mtaa na viongozi wajumbe na nini, wale hawakuchelewa kusema kweli.